Ushinde hii nusu fainali umfunge Azam. Tarehe 24 ukutane naye umfunge Azam. Ucheze tena fainali uingie na Simba umfunge tena Simba. Basi utakuwa tena wewe sio mpira, umekuwa roboti.
Official Mume, kwa hiyo mliingia kwa ajili ya kuachia Azam FC kwenda finali.
Kuachia sio kweli, ila kwamba yani katika attention ya mpira muda mwingine inabidi wewe ukose hiki ili ukipate kile. Yani hiyo ipo, wewe ukose hiki mwenzio apate kile. Hiyo ipo kwa mpira na kibinadamu. Kwa hiyo Azam leo kushinda mimi wala haijaniuma, na anaambia tu Yanga isiwaume, ndio football. Football tuna unbeaten 28 katika CRDB. Hakuna timu yote iliyofika unbeaten 28, ni sisi. Tumeshinda ile kombe mara 4 mfululizo la CRDB. Sasa ushinde CRDB mara 4 mfululizo, ushinde NBC mara 4 mfululizo, usipoteze hata moja katika miaka yote, utakuwa wewe sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo kupoteza ni mojawapo wa mchezo, unajipanga tena. Hata nyoka anavua gamba lake ili apate kuwa na gamba gumu zaidi. Kwa hiyo kupoteza kwetu sisi ni moja ya kujipanga tena katika tarehe 24 kutana na Azam. Ndio soka linavyokuwa.
Dakika 120 zilikuwaje pale CCM Kirumba?
Ni dakika ni ngumu na dakika za mpira ukweli, mpira huu wa leo ni mpira wa magoli. Yaani kwamba funga ni kufunga, afu imeingia katika historia kwamba ni magoli ya vichwa. Magoli matano ya vichwa yamefungwa leo. Alafu tumepiga goli sisi la tatu tena kusawazisha. Refa kameza filimbi. Lakini ndio football, simlaumu refa sababu hata Ulaya huwa watu wanaangalia kamera hadi refa na kamera kwenye jicho. Kamera zinakuwa nyingi, lakini kama refa peke yake hawezi kuamuru kwamba ile sio offside. Ile ilikuwa sio offside kwa sababu mpira umepigwa na mchezaji akafuata depu akaenda kufunga goli la tatu. Kwa hiyo nasema kwamba makosa sio ya refarini kwa sababu hana kinachomsaidia. Yaani maamuzi ni madogo ya kumsaidia. Lakini kwamba ndio mpira lazima upoteze ili mradi mwenzio ashinde. Na ndio football ya magoli mengi. Leo tumeona leo piga ni kupige. Sio mechi zilizopita mtu anafungwa 4 bila, haeleweki, misuli na muuma. Lakini leo tumeona football. Hii ndio football.
Wanazungumza mashabiki wa Simba kwamba Young Africans kwa kiasi fulani imedrop kiasi kikubwa.
No, hatuja drop. Timu inayo drop inacheza nusu finali. Timu inayo drop inaongoza ligi. Wewe umeona timu inayo drop inaongoza ligi wapi?
Bingwa mtetezi ndo ameaga mashindano leo.
Yes, ndio nakwambia ndio football. Tumemwachia Azam. Azam tunagawana hapa, kinachofuata ni kugawana benki. Azam tunampa CRDB, sisi tunabaki na NBC. Wewe sasa usiokuwa na benki ndio ujue unaenda kuweka hela yako katika mtungi au kibubu. Lakini sisi tunaweka hela zetu NBC na Azam anaweka CRDB. Yeye sasa wa muungano ndio akaweke hela zake huko Modern. Sisi hao Yanga NBC Premier League.
Azam FC imekuwa ikimpa wakati mgumu zaidi Simba hivi karibuni wakikutana.
Yeah.
La sasa, rasmi sasa wanaenda kukutana fainali. Pengine unaona na mtani wako akijipapatua katika hili.
Nilisema kwamba bingwa wa leo ndio bingwa wa leo ndio bingwa wa CRDB kati ya Azam na Azam na Yanga ndio atakuwa bingwa wa CRDB. Na kweli umeona leo.
Kwa maana mshindi wa leo.
Yes. Na kuna kauli huwa naiongeaga labda watu haielewi. Ukitaka kuifunga Yanga ianzie goli tatu. Mimi siku zote nasema, siku zote ukitaka kuifunga Yanga ianzie goli tatu. Ukimfunga mbili Yanga naye anakufunga. Naongeaga siku zote. Aliyemfunga Yanga katika ligi alimfunga goli tatu. Mechi ligi iliyopita hadi ligi hii kamfunga goli tatu. Simba alimfunga Yanga goli mbili akasawazisha, uliona eh? Yanga ukitaka kumfunga mfunge kuanzia goli hizi tatu kwa sababu yeye ana uwezo wa kufunga goli mbili. Ndio hicho alichofanya Azam, kamfunga Yanga goli tatu tena kwa dakika 120. Maana dakika 90 za kwanza ilikuwa 2-2, ilikuwa suluhu. Lakini kwamba lazima mtu afungwe. Hata kama ingetoka suluhu tena dakika 130, 120 ilibidi zipigwe penalty. Kwa hiyo leo ilikuwa ni lazima mmoja aondoke. Simlaumu hata mchezaji wangu mmoja. Hii ndiyo football.
Pengine wachezaji wa Azam FC walikuwa na kiwango bora zaidi kuliko Young Africans, ukizungumzia wamepata ushindi huu wakiwa pungufu.
Yes. Azam wako vizuri zaidi. Wamewawini Yanga. Azam walikopo vizuri zaidi kuliko Yanga. Yes. Ukimwona mtu amekufunga, yes. Ukimwona mtu anakufunga, huyo yuko zaidi kuliko wewe. Unachokataa wewe ni nini? Azam leo yuko bora kuliko Yanga. Yanga ameruhusu goli tatu. Kwa hiyo hajakuwa bora. Kwa hiyo Azam aliyopata goli tatu ndiyo bora.
Azam iko bora kuliko Yanga.
Zungumzia kiwango cha Allan Okello leo, assist mbili, na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Allan Okello amekuwa ni mchezaji wa mechi za kawaida, leo anaondoka na assist mbili.
Yes. Unajua kuna watu wa mfahamu Allan Okello au watu wanaongea kwa ubishi au watu wanataka kuongea kwa pointi zao wanazozijua wewe. Mtu Allan Okello mgeni katika ligi, ana miezi 6 Dar es Salaam. Leo mechi kubwa kama hii anatoa assist mbili. Sio mchoyo, alikuwa na uwezo kupiga yeye lakini anatoa assist. Ni mchezaji bora katika timu ya Yanga leo. Ni mchezaji bora katika timu ya Yanga. Japo kwamba mchezaji katika timu zote mbili man of the match ni yule Himid Mao, lakini katika upande wa Yanga aliyetoa assist mbili ni bora. Kwa hiyo Allan Okello ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa. Mtu atakayembeza Allan Okello hajui soka.
Wanazungumza kwamba Djigui Diarra akifungwaga goli hapendi kufungwa magoli, pengine magoli yale ya kwanza ya haraka haraka ndio yaliyomtoa zaidi mchezoni hivi leo.
Ndio lile haswa goli la kwanza limemtoa mchezoni kwa sababu Djigui Diarra tunajua Wissa hapendi kufungwa na golikipa mzuri huwa hapendi kufungwa. Kama striker mzuri anakuwaga mchoyo. Na nimefurahi leo kwamba kiwango cha Dube kimeonekana. Dube ni striker ambaye katika ligi hii ndio mwenye magoli 9 peke yake. Hakuna striker mwingine mwenye magoli 9 kumpita Dube. Na tumeona hapa Federation tunaona ametia goli leo. Sina kumbukumbu nzuri kama katika CRDB ana magoli mangapi. Lakini kwamba leo nimeona jinsi anavyocheza Dube. Dube anacheza kinamba. Yaani ukimbeza Dube unaweza kusema kwamba Dube afai, lakini ukihesabu namba zinakusuta kwamba Dube ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo Dube ametuonesha mpira jinsi unavyochezwa leo. Allan Okello nimemwona yuko vizuri, lakini katika upande wa center back yetu leo nadhani haikuwa vizuri sana. Tulikwama zaidi katika center back yetu kwa sababu tumeruhusu goli 3 kama zinafanana staili zake, yani kama zinafanana.
24 tarehe mnaye tena Azam pale mjini Zanzibar. Pengine nguvu zote sasa hivi mnaanza kujikita nazo huko, mkiangalia sasa hivi Young Africans ndio anahitajika kulipambania kombe la NBC Premier.
Hilo ndio kombe letu tunalotaka sisi. NBC ndio kombe letu na tunakwenda Zanzibar kushinda hiyo mechi ya Azam. Nimekwambia Yanga ni kama nyoka, tunatoa gamba tunakuwa bora zaidi. Tukitoa gamba ina maana kwamba hatui teketeke tena, tunakuja kuwa bora zaidi. Mechi hii imetufundisha na kutuonesha makosa yalipo. NBC ndio ndoto zetu Yanga sisi kuliko CRDB, japo huwa tunayachukuaga yote, lakini NBC Azam wachomoki Zanzibar.
Watani wanajiamini zaidi, ni kama kwamba hamna mchezo wote ambao wanakwenda kupoteza hivi sasa, na ukizungumza hivyo ni kama Young Africans zaidi sasa mtamtegemea Singida Black Stars.
No, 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 sisi tunashinda mechi zote zote za kwenye ligi. Sisi mimi nasemaga kwamba sisi Yanga ndo hatumsumbui Mungu. Yaani kwamba tuombe tushinde alafu fulani afungwe, sisi hatupo hivyo. Sisi tunashinda mechi zetu zote, nakwambia zote. Kwa Yanga jinsi nilivyoiona leo imerekebisha makosa yake. Kwanza dakika 120 ni nyingi sana. Tumecheza dakika 120 na mwisho ndo tumepoteza kwa goli la tatu na tukapiga goli la tatu ikakataliwa. Ile inaonyesha kwamba sisi tuna wafungaji wazuri zaidi. Na nikwambie kitu kwamba NBC tunaenda kushinda na Azam, TRA tunamfunga, JKT tunamfunga. Yeye mechi zake mwache baki nazo. Yeye mwenyewe anajiona ana mechi ngumu au anajiona kwamba Singida sio timu ambayo itampa chachu changamoto, lakini kwamba sisi tunashinda mechi zetu zote, kila mtu ashinda mechi zake. Mwisho wa siku tukutane katika ligi, tujue nani bingwa, nani amechukua kombe hili, nani amechukua kombe hili. Lakini sisi ndio tunachukua hili kombe la NBC, CRDB anachukua Azam, Simba kombe lake ashachukua Muungano. Mchezo wa leo umesema ulimhitaji Yao Kouassi. Hamna, hata Kibwana Shomari ni beki, full beki mzuri. Unajua Kibwana anacheza kwa kukaba zaidi. Ni mzuri kwa kukaba zaidi kuliko kushambulia zaidi. Yao Kouassi yeye anashambulia zaidi. Kwa hiyo Kibwana Shomari hajacheza vibaya. Amecheza vizuri sana sana sana. Makosa ni madogo madogo ya kimpira katika beki ya kati. Lakini kwamba Kibwana amecheza vizuri katika 10% naweza ngampa 8. Hakuna timu inayoshuka kiwango wewe uizidi. Sasa Yanga imeshuka kiwango, Yanga ndio inaongoza ligi. Hapo mimi ndo sikubali. Yanga ingeshuka kiwango ingekuwa nafasi ya 3 mpaka ya 7. Lakini Yanga ndo anaongoza katika ligi hii yetu ya Tanzania. Wewe onesha kiwango chako ili useme kwamba Yanga ameshuka kiwango. Hiyo ni sawa sawa kumshindanisha Harmonize na Diamond. Unashindanisha kizazi alichokitengeneza Diamond. Unashindanisha udongo alioumba Diamond. Shindanisha mtu mwingine na mtu mwingine. Ukishindanisha Rayvanny, Chui sijui umesema sijui Amolapa Amnani Harmonize, ni vile vile tukushindanisha Wasafi kwa Wasafi. Yaani ukisema Yanga mbovu unakuja kushindanisha Yanga na Yanga. Hilo mimi ndo sikubali. Yanga mbovu shindanisha na wewe. Je, wewe ni umemzidi Yanga? Kama hukumzidi Yanga basi wewe ndo mbovu. Leo hii nimekwambia kwamba Azam amemzidi Yanga kiwango leo. Azam bora kuliko Yanga leo. Hivyo ndio unatakiwa useme. Utasema Yanga kwamba sio bora alafu wewe umeshindwa kuizidi. Unakuwa unabwatuka, uongei soka. Asante.